Ya, nafikiri hii itawafaa sana kwa wale wote mashabiki wa mziki, wapenda burudani kwa ujumla. So unaambiwa joto la kuelekea katika hafla ya utolewaji wa tuzo za muziki wa Tanzania, yani TMA Award mwaka huu linaendelea kupamba moto, huku mashabiki wakipewa nafasi kubwa ya kuamua ni msanii yupi atakayeondoka na tuzo nyingi usiku wa Oktoba 19, 2024. Fanya maamuzi sasa kama wewe ni mshabiki kwa kumpigia kura mwanamuziki wako bora wa kiume wa mwaka. Tuzo hiyo inashindaniwa na Marioo mwenye namba T 1601 na Diamond Platnumz mwenye namba T 1602 na Harmonize mwenye namba T 1603 na Alikiba mwenye namba T 1604, Jay Melody mwenye namba T 1605. Hawa wote ni katika kipengele cha msanii bora wa kiume. So ni rahisi kupiga kura kupitia ujumbe mfupi wa SMS. Tuma namba ya mteule juu kwenye mabano kupitia namba ya simu, vitu kama hivi hapo 0738259611. TMA inakukumbusha kwamba kura moja tu kwa kila mteule ndio inahesabiwa. Zingatia kupiga kura kistaarabu. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hii itakufaa sana. Tunajua kila mtu au kila msanii ana mashabiki wake. So kama wewe ni mshabiki wa Alikiba, mpigie kura kwa namba hizo ambazo nimekuwa nimekutajia hapo kwenye simu yako. Kama ni mshabiki wa Diamond Platnumz, pia piga kura kwa Diamond Platnumz. Kama mshabiki wa Marioo, piga kura. Mshabiki wa Jay Melody, piga kura kama unaona anafaa kuwa msanii bora wa kiume kwa upande wako. Ya vitu kama hivi hapo. So ubishani ni mkubwa, nafikiri tunafahamu Diamond na Alikiba ni watu wa aina gani. Ni watu kwa kipindi cha nyuma ambao wameweza kutengeneza bifu zenye attention kubwa sana. So round hii TMA au Tanzania Music Award wamewaingiza katika kinyang'anyiro cha pamoja. Kazi kwako mdau. So piga kura yako ili msanii ambaye wewe unamkubali achukue tuzo. So utakumbuka tuzo za muziki wa Tanzania, Tanzania Music Award 2024 zinatarajiwa kutolewa siku ya Jumamosi Oktoba 19, 2024. Kazi kwako mshabiki. So nafikiri hizo ni update ambazo tumezitoa siku za hivi karibuni wakati tunaelekea kwenye kinyang'anyiro cha hizo tuzo. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.